Na mtazamaji, sasa tuangazie taarifa hii kutoka nchini Somalia ambapo mnamo mwaka 2011 Kenya ilichukua hatua za kijasiri kwa kuwapeleka wanajeshi wake nchini Somalia kufuatia msururu wa visa vya utekaji nyara katika eneo la Pwani ambapo watalii wa kigeni walilengwa zaidi. Operesheni hiyo kwa jina Linda Nchi ilinuiwa kumsaka adui, mbinu ambayo ilihakikisha wanamgambo wa al Shabaab wanapigwa kwenye ngome zao katika eneo la Ras Kamboni. Na mwaka 2012 wanajeshi wa Kenya walijumuishwa kwenye kikosi cha walinda amani cha Muungano wa Afrika nchini humo AMISOM baada ya kuteka mji wa bandari wa Kismayu. Jeshi la KDF limekuwa nchini Somalia kwa miaka 10, hatua ambayo imerejesha uthabiti nchini Somalia na kusambaratisha uwezo wa kundi la kigaidi la al Shabaab. Ripota wetu Khalid Abdullahi alikuwa nchini Somalia na kutuandalia taarifa hii.
Hapa ni Doble nchini Somalia. Tumetua katika kambi ya operesheni ya jeshi la KDF. Ni miaka 10 sasa tangu majeshi ya Kenya yapenye nchini Somalia katika operesheni iliyodhamiriwa kuilinda Kenya dhidi ya hujuma za kundi la wanamgambo wa al Shabaab.
The situation remains relatively stable, though complex.
Tunaungana na wanajeshi wa KDF katika eneo la Sekta 2. Wanajeshi wa Kenya wanaelekea mjini Doble kwa doria zao za kila siku. Lakini kwanza ni lazima tuvalie magwanda. Safari ya kuelekea mjini Doble inaanzia kwenye gari hili la kijeshi. Kwa wakazi hao, magari haya ya kijeshi yanawapa matumaini tele, kwani wao pia wamekuwa wanalengwa kwenye hujuma za kundi hili la kigaidi.
The peace or peace of Somalia lies with its own people and Somali security forces. AMISOM cannot afford to be here forever. At a certain point in time, we have to exit and leave those responsibility to Somali people.
Wanajeshi hao wanasimama kwa muda katika hospitali moja ili kupokeza msaada wa vifaa vya kuuzia maziwa kwa kundi moja la wanawake.
And in the last year they have trained some midwives. Currently now they are in the hospital, some are outside the town, other places, and the mentorship. That's the main option that now, even now we want to train another group of midwives.
Safari yetu inaendelea.
Ni adhuhuri majira ya Afrika Mashariki ambapo tumefika katika mji wa Doble, na kama unavyoona kuwa ni parawanja kuwa wafanyabiashara wangali wanaendelea na biashara zao, huku duka nyingi zikiendelea kuuza bidhaa zao tofauti.
Biashara zimenawiri katika eneo hili tangu kubuniwa kwa kambi la jeshi la KDF na hivyo kuimarisha maisha ya kiuchumi na kijamii ya wakazi wa eneo hilo.
Alhamdulillah, maalin maalinta ka dambeysa waa lasoo fiicnaanaya.
For the last around 10 years he has been here, and everything has been going good since the inception of the AMISOM here, and the security has been well. Lorries have been coming to transport thing. People have been increased, and the business is okay now.
Miaka michache iliyopita biashara hizi zilisambaratika kutokana na mashambulizi ya kundi la al Shabaab dhidi ya raia. Jeshi hili la KDF linajumuisha kikosi maalum cha wanawake wa kike almaarufu Female Engagement Team kinachodumisha usalama Doble nchini Somalia. Kikosi hiki maalum cha wanajeshi wa kike kinahusika zaidi katika harakati za kuhimiza amani. Kikosi hicho pia hushika doria na kusaidia kina mama na watoto mbali na kuzuru vijijini ili kudumisha usalama.
As the female soldiers under AMISOM 10, we are here so that we can be able to reach out to these women with ease, because the male cannot be able to reach out to them. Therefore, our main role is just to lead, to be the link to these women.
Jeshi la KDF linadhibiti eneo la Sekta 2 nchini Somalia ambalo liko kwenye nyanja za chini za jimbo la Juba.